Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kwanza kuwapongeza sana waheshimiwa mawaziri pamoja na manaibu waziri kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana kakaangu Mheshimiwa Jafo kwa kiasi cha milioni 400 ambacho wametuletea Handeni Vijijini kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata ya Kabuku. Lakini pia nishukuru sana maana nimeona tumetengewa bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Mkata katika jimbo la Handeni Vijijini. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikupe taarifa kwamba wilaya ya Handeni kwa sasa ina halmashauri mbili, halmashauri ya mji na halmashauri ya Handeni Vijijini. Na kwa maelekezo ambayo tulikuwa tumepata ni kwamba halmashauri ya Handeni Vijijini iondoke kwenda kuanza ofisi mpya, na zile ofisi ambazo tulikuwa tukichangia na wenzetu wa halmashauri ya mji tuwaachie wenzetu wa halmashauri ya mji. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tulikuwa tunategemea pesa kutoka kwenye serikali ili sisi wa Handeni Vijijini tuweze kuhama na kuanzisha ofisi mpya. Lakini kwa mshangao mkubwa zimeingia fedha kiasi cha bilioni 3 na milioni 300 kwa maelekezo kwamba zile fedha ziende kwenye halmashauri ya mji ambao wao tayari wana ofisi. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili nilishaongea na kakaangu Mheshimiwa Jafo na nikamweleza mshangao mkubwa ambao nimeupata, kwa sababu nilitegemea hizi fedha ziweze kuja kwenye halmashauri ya Handeni Vijijini ili sisi ambao hatuna ofisi tuweze kuhama, lakini kwa mshangao mkubwa ni kwamba hizi fedha sasa zimekwenda kwenye halmashauri ya mji. Lakini kikubwa zaidi Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba hizi fedha ambazo za miradi ambazo zimekuwa zikija katika maeneo yetu ni fedha nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine zinahitaji uangalizi wa hali ya juu. Na ndio hapa sasa nitaingia upande wa baba yangu, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na nitajikita zaidi kwa Prevention and Combating of Corruption Bureau, TAKUKURU. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiofichika kwamba rushwa inachangia umaskini kwa kasi ya juu sana. Na ni dhahiri kwamba unapodhibiti upotevu wa fedha kwenye maeneo mbalimbali, basi ni hakika kwamba unapunguza umaskini. Nayasema haya kwa sababu mimi ni mwanamke na nimeona ni jinsi gani ambavyo wanawake na kina mama wa jimbo la Handeni Vijijini wamekuwa wakitembea umbali mrefu wakihangaika kwenda kutafuta maji, na sio kosa lao na wala sio kosa la serikali, kwa sababu serikali imetuletea pesa kwa ajili ya miradi ya maji, lakini nasikitika kusema kwamba miradi yote ya maji ambayo ililetewa fedha katika jimbo la Handeni Vijijini hakuna hata mradi mmoja ambao tumeona matokeo yake. Kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na ubadhirifu mkubwa sana wa fedha na kuna harufu ya rushwa katika miradi yote. Kuna mradi mmoja wa mabwawa ambao uliingiziwa bilioni 4 na zile fedha mpaka leo zimeingia kwenye huo mradi, lakini mradi ule mpaka leo hakuna ambacho tumekiona. Lakini pia kulikuwa kuna mradi wa visima ambao mpaka leo wananchi wa jimbo la Handeni Vijijini hakuna ambacho wamenufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nini sasa kifanyike? Nilikuwa naomba serikali iweze kwa namna moja ama nyingine kuwawezesha wenzetu wa PCCB ama TAKUKURU kwa namna zifuatazo. Kuna maeneo mengine ambayo tumejionea kabisa kwamba ofisi za TAKUKURU haziko katika kiwango ambacho kinatakiwa ama zile basic needs za ofisi, lakini pia waweze kuwezeshwa kwenye vitendea kazi kama magari. Nasema haya kwa sababu wangekuwa na vitendea kazi ambavyo viko imara, hakika wanaweza kufanya kazi zao kwa mahiri na kufika kwenye maeneo hayo na kuepusha upotevu mkubwa sana wa fedha ambazo kuna baadhi ya watumishi wamekuwa hawako waaminifu sana, wamekuwa wakitumia zile fedha kwa manufaa yao wao wenyewe, na matokeo yake wananchi wetu wameendelea kuteseka.
Lakini ndugu yangu Mheshimiwa sana Mwenyekiti, naomba nitoe reference kwa wenzetu wa Luxembourg, wenzetu wa Sweden ambao wao wana National Anti-Corruption Unit, wenzetu wa Finland. Ndio mashirika makubwa ama taasisi kubwa za uzuiaji wa rushwa duniani zinazoongoza. Na kigezo kikubwa ambacho kimefanya hizi taasisi katika nchi hizi za Sweden na Finland kuongoza ni kwa sababu ya transparency na access to information, ama uwazi na upatikanaji wa taarifa. Nilikuwa naiomba sana serikali, ofisi zetu ziwe na ushirikiano na wenzetu hawa wa TAKUKURU ili taarifa ziweze kupatikanika, kwa sababu kama tunavyoona hawa ni prevention and combating, lakini tumezoea kwamba kuona wao wanafanya combating, lakini zaidi sio prevention. Kwa hiyo naamini kwamba wakiwa na access ya kupata taarifa, basi wataweza kuepusha matumizi mabaya ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niokoe muda wako, naomba nihitimishe kwa kusema tu moja, nilikuwa naomba sana serikali itusaidie kuweza kuona nini ambacho kimetokea katika wilaya ya Handeni, hasa kwenye hizi bilioni 3 na milioni 300. Mbili, uwezeshwaji wa wenzetu wa TAKUKURU, na tatu, waweze kupata ushirikiano hasa kwenye access to information na transparency ambayo ni wazi. Naomba kutumia fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuongea. Asante sana.